Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Biblia haisemi tunaangamizwa kwa sababu hatuombi. Biblia inasema tunaangamizwa kwa sababu hatumekosa maarifa. Biblia haisemi tunaangamizwa yamkini hatutoi sadaka. Biblia inasema tunaangamizwa kwa sababu tumekosa maarifa. Biblia haisemi tunaangamizwa yamkini tumekosa passion ya kumfanyia kazi Mungu. Hapana, tunaangamizwa kwa sababu tumekosa maarifa. Lakini andiko la pili, Warumi 10:2 anasema hivi, anasema kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Moja ya sentensi ambayo ukisoma imebeba masikitiko makubwa sana ni hilo andiko, kwa sababu Paulo anaongea kitu ambacho ndani yake kama unapata Bible study, kupata muda wa kufanya Bible study, kuangalia kilichomo ndani ya moyo wa Paulo sawa sawa na neema ambayo itakujalia, utagundua kwamba hayo ni maneno ambayo ndani yake yamebeba masikitiko makubwa sana juu ya bidii walionayo waamini au Wakristo, lakini ile bidii haina mchanganyiko na maarifa. Kwa hiyo wana bidii lakini hakuna matokeo. Wakati mwingine naambiaga watu, ukitazama kanisa jinsi linavyofanya kazi katika vitengo mbalimbali ambao wamepewa wafanyibike, kanisa limekuwa kama wafanyakazi walio makuli. Unafahamu makuli eh? Yaani anafanya kazi nyingi, anatumia nguvu nyingi, anabeba kilo nyingi, lakini cheki matokeo anachopata in term of money, kwa maana hela anapata 2000, 3000, 4000, 5000. Halafu kuna mtu ambaye aliinvest kwenye knowledge katika level yote ambayo amepata, whether ni degree, masters, PhD na doctorate yote ambayo amepata mahali popote. Unaona yuko ofisini anapigwa na kiyoyozi, yupo na laptop tu anafanya tu kazi. Baada hapo mshahara kwa mwezi milioni 5, milioni 10, milioni 30, milioni 50, milioni 100 anapata. Tofauti ya huyu na huyu ambaye ni kuli ni hapa. Mgeukie mwenzako mwambie hapa. Mgeukie tena mwambie hapa. Alafu mwambie shida yako ni hapa. Alafu mwambie shida sio shetani. Mwambie shida ni hapa. Kitabu cha Mithali 14:15, kitabu cha Mithali 14:15. Anasema mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana aendavyo. Mtu ambaye ni mjinga, kila kitu ni ndio, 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 ndio. Hamnaga neno hapana. Hauwezi ukasema hapana bila kufikiri na kutoa hoja. Kwa hiyo kwa sababu ameagizwa hivyo ni ndio, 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 hauwezi kutoa hoja. Na haya makundi yapo katika vikundi vyote, kwenye kwaya, kwenye maombi, kwenye kusoma neno, kwenye utumishi, kila mahali hayo makundi. Na kama ukijaribu hayo makundi ukiikweti kwenye pasenti, wanaenda asilimia zaidi ya 90 plus. Ni wachache sana ndani ya imani ambao wanaenda katika understanding, katika uelewa wa kimungu. Na ndio maana tuna watu wachache wanaoleta matokeo kwenye mwili wa Kristo. Mjinga huamini kila neno. Unasema una maana gani? Tafakari yafuatayo. Noti: kiwango, aina na madhara ya uharibifu au matatizo ya aina yoyote yaliyokutokea, yanayokutokea sasa na atakayokutokea baadaye, yana mahusiano makubwa sana na kiwango cha utele wa ujinga ulio nao. Matatizo yote ambayo unapitia, iwe kwenye marriage, kwenye ndoa, matatizo yoyote unaopitia kwenye afya, matatizo yoyote unaopitia kwenye uchumi, matatizo yoyote unayopitia kwenye biashara, kwenye miradi, kazini, matatizo ya aina mpaka ya kiroho, kuna mahusiano makubwa sana ya hicho kilichotokea ambacho hukitaki na swala la utele wa ujinga ulionao. Kwa sababu chochote ambacho wewe umekwama, ambacho mwingine amefanikiwa, tofauti ya wewe uliyekwama na yule aliyefanikiwa, kuna kitu ambacho yeye anakijua wewe ukijui. Tofauti ya wewe ambaye unasumbuka kwenye ndoa juu ya huyo mme wako na kiasi kwamba umefikia kiwango na tamani tu bora ufe. Kuna watu wanapitia tatizo gumu, wamekutana changamoto ya mwanaume au mwanamke mwenye matatizo makubwa mara 10 ya kwako, lakini kwa sababu alifanya preparation, Aliwekeza kwenye knowledge na kujifunza na kukaa. Amejua namna ya kuhandle hiyo kesi, amejua namna ya kumwelewa mwanaume au mwanamke katika vitabu vilivyoainishwa juu ya taarifa ya mwanamke au mwanaume, na akawekeza fedha zake kipindi yuko binti na wewe ni binti. Wakati wao ukipata hela unawaza kwenda saluni, unawaza kwenda kufanya hiki, unawaza tu nyama choma, unawaza tu chips kuku. Mwenzako yeye akipata hela anakimbilia library, anakimbilia bookshop kununua vitabu. Finally mmeingia kwenye ndoa. Tatizo nakutana la mwanaume ni gumu sana. Mwanaume amekuwa ni changamoto kubwa sana, mwanamke amekuwa changamoto kubwa sana. Cheki namna anavoli approach hilo jambo, cheki namna unavoli approach hilo jambo. Nawaambiaga vijana, usiingie kwenye ndoa kama hujasoma vitabu angalau hata vitano vya ndoa. Usiingie kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ni maisha. Ndoa, unavyoongelea ndoa sio swala miaka mitatu miwili bado naacha, unaongelea miaka 40, 50 mpaka kifo kitenganisha. It's a serious journey.